Majani tunakula, daily majani ndio mboga.
Kula jani ukiringa, za majani ndo mboga. Kula jani ukiringa.
Yes, niko na YAHMEY GANG na utapata kujua mengi kuwahusu. Tuko na producer wao hapa ambaye anawasimamia pia. Hawa ni watoto by the way ambao wametrend sana kwa kipindi cha muda mrefu na wengi wangependa kujua mengi kuhusu kilicholeta pamoja, kitu ambacho kinawafanya mpaka saa hii wamevuma kila mahali, mipango yao wao binafsi kama kundi, utakuwa unapata kujua kutoka kwa producer wao hapa, na hao wenyewe pia wataongea mawili matatu ili mwisho wa siku upate kujua mengi kuwahusu kiujumla. Sasa tunaanza na huku, unaitwa nani?
Handy boy.
Ati nani?
Handy boy.
Wewe?
Jamie G's.
Jemi?
Jamie G's.
Au majina sijui kama nitakumbuka, eh?
Kipamoja.
Kipamoja. Eh?
Jibaba la Balaa.
Jibaba la?
Balaa.
Ili kundi lenu by the way lilianza lini na ilikuwaje kwaje mpaka mkaanza hili kundi?
Tulikuwa yani kuenda pale studio kucheck check wenzetu pale wana rekodi, ndo na Reds akaanza kwa handboy. Handboy ndo akanifuata mimi, ndo tukaendelea, akakuja Jamii na ninio Jubaba.
Ni studio ya wapi?
Ya home.
Ile wimbo yenu ya kwanza kabisa mlirekodi lini?
Mwaka huu.
Mwezi gani?
Mwezi kama wa 4 hivi.
Ilikuwa inaitwaje?
Majani.
Sasa ya Majani hiyo. Ilianzaje anzaje mpaka ikafika kiwango mkamwona hii ndo idea ya wimbo? Yaani ilianzaje anzaje mpaka wimbo idea yake ikazaliwa?
Ilikuwa ni huyu Handy Boy alikuwa anajiita Dogo la Jani. Sasa alikuwa ameandika tayari chorus, mavasi bado kurekodi, lakini producer akamwambia hivi sivyo, watu watafikiria majani ya kula. So afadhali tu tuendelee tu record tayari kuhusu mboga. Ndio ikawa hivyo sasa.
Anajiita la Majani.
Dogo la Majani.
Dogo la Majani. Mbona unajiita Dogo la Majani?
Juu napenda kula majani sana.
Mboga. Mboga za majani. Sasa wewe ndio ulikuwa umekuja nayo chorus hiyo.
Chorus ilikuwa ndio, lakini mavasi yalikuwa na miezi mgoka.
Kwa hivyo ilikuwa inamaanisha mogoka, lakini ndio mkaamua muibadilishe sasa iwe kama mboga.
Ndio tuka nini, producer Narex akabadilisha badilisha yale maneno, ndio tukaanza kurekodi sasa. Tulipomaliza kurekodi na nyimbo ndio ikapanda.
Mnaandika wenyewe mistari?
Ndio. Alafu tunasaidiwa na Narex.
Mnabadilishwa badilishwa. Mko shule?
Ndio.
Shule gani?
Bambi, nani? Kidutani.
Kidutani. Uko class?
4.
6.
5.
3.
Uko class 3. Na ukaja nayo chorus ukiwa class 3 hukuandikiwa na mtu?
Niliandika tu mwenyewe.
Kuna huu wimbo wenu mwingine unaitwaje? Oh, Techno, Techno. Pale ndani mnazungumzia nini?
Ile nyimbo inajulikana, ile ki Kingi Mayuto inajulikana mali hata Kenya nzima inajua hiyo nyimbo. Lakini sisi juu tulikuwa tunataka tusifiwe, tukahamu tuanzishe ile nyimbo tu nini mavazi mengine kama yaitaingiana na tuka
Kwa hivyo ni kitu ambacho kinajulikana tayari.
Na
Sasa hii Kashera amewachukua ili muweze kufanya project na yeye, mfanye kazi na yeye. Mnajisikiaje? Dogo la Jani.
Tunajisikia poa tu.
Unatarajia nini kwa kutoka kwa, ungependa yani hiyo project yenu iwe vipi vipi sasa?
Ningependa tuendelee kukua, tufike juu yani.
So na wewe ungetarajia nini kutoka kwa Kashera?
Si tungetarajia tufike kiwango kama yeye ambaye alipo sasa.
Okay. Wewe unatarajia nini kutoka kwa Kashera?
Kukua yani kiwango venye amefikia na si ndo tufikie kama hivyo yani.
Mbona hujachangamka? Changamka bwana.
Ungetarajia nini kutoka kwa Kashera?
Ningetarajia niwe kama yeye alivyo, alivyo amekuwa.
Na tangu mwanze kuimba hamjapata pengine wazazi wanawakataza pengine kwa sababu bado mko watoto wadogo, mnaingia kwenye vitu ambavyo vinaaminika kwamba ni vya watu wakubwa. Wazazi pengine hawajawakataza?
Hakuna mzazi.
Hujakatazwa nyumbani?
Sijakatazwa.
Wazazi wanasemaje wakiwa?
Wananisifu.
Na wewe kwa upande wako?
Jamii huwa wananisifu. Alafu kama nimepatwa kama vile nikaandike mavasi, wao wananisaidia kutunga mistari.
Na nyinyi mshapata pengine mapato yoyote, mshapata pengine kitu mahali mkaenda mkafanya, mkaimba, mkalipwa, mmefaidika na nini pengine na muziki wenu kufikia sasa hii?
Bado.
Bado. Bado kabisa hamjafaidika na kitu chochote kabisa.
Bado.
Mngependa kuambia watu nini haswa pengine katika mambo na msaada vile, mngependa kupata msaada kama gani hivi?
Tungependa yani studio pia yetu ni pale penye tuna rekodi mashine ni nini, ukiangalia kama na studio kadhalika na hiyo ni tofauti sana.
Iko chini sana. So mngehitaji pengine mashine hivi.
Naam.
Na nini tena pengine
Ili na tungehitaji pia nini kama mic, yani
vya kuwasaidia.
vitu vya kurekodi hatusemi hatuna, tuko navyo, lakini venye ukiangalia studio zingine haziko kama hivyo.
Kwa hivyo mtu ambaye anawatazama pale, msaada mkubwa sana ni vitu vya studio na vitu ambavyo vitawasaidia katika sanaa yenu kiujumla.
Naam.
Sasa ile sahihi pengine baada ya kurekodi na Kashera, pengine mkija mkiona mafanikio yakiwa makubwa, sasa mnajiona wapi? As in mkiangalia hivi kama mwaka mmoja ujao mnafikiria mtakuwa kama wapi?
Nafikiria tutakuwa wasanii wakubwa kwa sababu majani imetapakaa mahali pengi. Sasa vile nini tulipiga majani, tukipiga nyimbo ingine watasikiza na watasema ni wale watu wa kusikiza wa kupiga majani hao wataisikiza lazima. Na fikiria mwaka mmoja ujao tutakuwa na ngoma ngapi nyingi na zitakuwa zinasikizwa.
Kwa hivyo sahihi mmejipanga vizuri kwamba mtaendelea na mziki na mpaka mfike pale mahali ambapo mnatazamia kufika.
Naam.
So tumesikia mengi kutoka kwa YAHMEY Gang ambao kwa sasa wanasema kuna mipango mingi sana, lakini shule zikifunguliwa watarudi shule, lakini mwisho wa siku wanasema kwamba wanahitaji msaada mkubwa sana hasa katika upande wa vifaa vya studio na vile vile vitu ambavyo vitawasaidia haswa ili mwisho wa siku waweze kuhakikisha kwamba ile ndoto ambao wako nayo ya mziki waweze kuitimiza. Na kwa sasa kuna baadhi ya wadau ambao wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanasaidia hivi vipaji ili mwisho wa siku vikaweze kuwasaidia na familia zao pia kiujumla. Kwa hivyo kama kuna njia yoyote unaweza kuwasaidia kisasi kwamba una reach out kwa wale wadau ambao ni wahusika kiujumla. Labda pengine na Rix uje uongee mawili matatu ambao pengine yatakuwa ya msaada. Kuja tu. Ngoja kidogo. Unaitwa, umesema unaitwa lakini ile jina lako lingine Zela Jani, Dogo la Jani. Ngoja kidogo, songea hivyo kidogo niongee na Rix kidogo. Au madogo uliwagundua lini na how?
Hawa madogo kitambo nijue wako na talent ilikuwa ni 2018. 2018 ndo tulikuwa tuko studio pale, tulikuwa tunafanyia jamaa pale. Sasa Handboy alikuwa kila siku ako pale ndani. So katika hiyo nyimbo yeye ndo aliweka intro. So alipoweka intro aliweka na venye ilikuwa mwenye ilikuwa na rekodi ilikuwa inamsumbua, but tu dogo akaweka tu yani simple sana na ikawa perfect yani. So ile ni kitu yenye ilinivutia.
Then after hapo akaja sasa akiwa kwao sasa, alivyojua jua studio ilikuwa iko pale home. Mimi nilikuwa nabeba machine every December Christmas, nikienda likizo ya Christmas nilikuwa nabeba mashine zangu za studio nazipeleka kule home. So nikiwa home pale, watu wote wa mtaani pale, as long as mtu ako na talent, mimi nilikuwa nasema tu kuja tufanye kazi. So huyu dogo hiyo time 2019 hapo akawa ako na nyimbo alikuwa ameandika yeye mwenyewe. So katika hiyo nyimbo nilimrecord as venye yeye mwenyewe alikuwa ameandika, hakuna kitu yote ilibadilishwa. Hiyo nyimbo bado iko kwa YouTube, inaitwa Tantalale, ni audio peke yake ndio iko huko. Then this year sasa ndo ilikuwa ni kama mwezi wa tatu pale venye hii corona ilikuwa ndo imeanza, ikabidi nikaregesha tena mashine home because mashine huwa ziko Vipingo. So huu dogo alikuja na hiyo idea ya majani, but sasa yeye alikuwa namba ya majani kama venye alikuwa amekwambia, kwa sababu wenye walikuwa studio hiyo time walikuwa napiga ni gengeton, na venye unaelewa tu gengeton venye zile vitu wanaongelea. So from ile theme yenye wale jamaa walikuwa kiimba, huyu naye ndo akaja na hiyo idea, hiyo theme yake kwa den tukula jani ukiringa.
Timu yake.
So hiyo time aliweka kama demo akitumia ile beat wale jamaa.
Okay.
So baadaye nikaisikiza akasema yenyewe hii ya huyu dogo venye ameiweka maybe ni kitu big yenye tunaweza ifanya tukikalia kwa makini. So like 3 days later nikamuita, akamwambia, "Dogo, sikiza bana, hii chorus yako yenye umeiweka naona itaweza, but wewe bado ni mtoto, hawezi ongelea vitu kama venye hawa watu wakubwa wanaongelea." So akasema basi kama hiyo idea ya hizi majani naongelea haiwezi, basi tuongelee kuhusu mboga. 'Cause huku kwetu bana mboga za majani kila siku na tunakula. So yeye akachora the first four lines zile za kwanza, yeye ndo alichora, then akakamilia hapo katikati.
Okay.
So ikabidi nikaingilia kati kamsaidia kuchora. Then sasa nilikuwa niko na huyu mmoja peke yake, but sasa huyu naye alikuja alitafuta huyu dogo mwenye ako hapa, huyu akaja naye.
Oh, peke yake. Okay.
Then hawa wawili, kulikuwa na jamaa alikuwa anarekodi ngoma pale, alitaka sauti watoto kama kwa backup. So ile siku nilita tu watoto wote pale mtaani, kila mtu yaeke yenyewe itakuwa perfect ndio itakayochukua. So nilivyosikia madogo wawili venye walieka, nikaona basi hizi ni talents hizi, ndio kabidi na wale pia na absorb pale ndani, kwa basi ni madogo, njooni tufanye ngoma.
Talent,
So hivyo ndo niliwapata hawa madogo, yeah.
kundi likaja sasa.
Then ndo nikawapatia hiyo jina ya YAHMEY GANG, maanisha tu ni ya Home Media Entertainment Group tu kama hivyo yani.
Okay.
Yeah, ndo nikasema tu madogo bana, as long as nyinyi mko na talent na pia wako na ile bidii yani, na ni watu ambao ukiwork nao hawasumbui, venye utawa direct ndivyo watakavyofanya, yeah.
Ndivyo watakavyofanya. Okay. So umewapangia nini hao?
Yenyewe niko na vitu venye nimepangia vikubwa, lakini kuna challenges mob zenye zinanifanya nisiwafikishe pale mahali kwenye wanatakana wafike. Kitu ya kwanza, wajua kupush ngoma, ndio recording tunaweza fanya, but then kupush ngoma, unajua unaweza fanya kitu kizuri lakini uka end up ikae pale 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 mwenye iko. For example, hii ngoma tulirekodi mwezi wa 3, lakini ni hii mwezi wa 8 ndio hii ngoma imefanya nini, watu wamejua. Nili upload audio hiyo hizo time pia kama mwezi wa 8 nili upload audio, but hakuna mtu mwenye alishughulikia. So kuna wasee wakasema bana, mazao madogo bana, YouTube bana huwezi upload audio peke yake, hii ngoma ni kali bana, fanya mbinzi venye watolee video. Mimi nikasema bana, uwezo wa video sina, so nikawa na hii simu yangu. So nikapanga tu siku, nikachukua madogo, tukatembea huko mashambani huko, tuka shoot shoot hizo ma video, hiyo mitaa yenye ilikuwa imetajwa, tukazunguka hiyo mitaa yote, tukaenda tukashoot shoot, then nikaja nika compile fresh, nika upload. Nilivyo upload ilichukua like 2 weeks, bado still hakuna mwenye alikuwa ile kuwajua ina take mtu mmoja pengine ajue insight kitu, then wale wengine nao fanye nini, wafuatilie.
Ajue wapate.
So it's when kuna I think yule ni DJ anajiita DJ Govi One, aliona ile video akasema, mazee, mimi mazee nimepungika sana wa madogo, but already kulikuwa na vipande vya video vile vilikuwa viki trend trend yani.
Vile vianza kutrend.
So yule akawaita, tulifanyia kama ka interview kule Katikirieni. So ile interview tuseme yule jamaa naye pia alikuwa na mafans wake kama DJ vile. So alivyosambaza ile kitu naye kule kwake, Like sasa ndo ika pressure watu wengi wakaangalia, ah, wana madogo ni vipi, ni vipi nakuta. But mimi mazee niko na plan mob za hao madogo, lakini tuseme uwezo ndo sina, yani kwa ufupi tukianza na tools kama au wenyewe wao wanaona vile vitu viko pale. For example, kama ni speaker utatumia, kama ni woofer. Sometimes challenges uzatengeza ngoma kwa studio unaisikia kabisa inapiga poa, lakini ukipeleka mahali kwenye kuna mziki mwenye kuwa balance, sasa utasikia either beat imemezwa ama ni vocals zimemeza beat, shida kama hizo. So mimi mwenyewe ilinichukua time kulearn zile mashine zangu mimi mwenyewe, najua ikisound hivi hapa kwangu, then place ingine ita sound fresh, yeah.
Ita sound.
So mazee mimi nasema yani niko na plan mob now, lakini unless I get more help at least ndio niweze kupusha madogo pale mahali kwenye wanatakana wafike, yeah.